Upeo wa Koch FM unaletwa kwako na Zeno App. Usipitwe na habari na vipindi vyetu. Download Zeno App kutoka Play Store na App Store na usikize vipindi vyetu popote ulipo ulimwenguni.
Mimi ile niliwaeleza ni kwamba ile manifesto tuliandika sio gazeti ya kufunga nyama. Hiyo ilikuwa ni sera ya serikali ambayo itabadilisha maisha ya wananchi.
Kutoka mtaa wa Korogocho, huu ni upeo wa habari za Koch FM.
And what is the real story of the results of this year exam? My biggest question was why the hurry to release the results without clearly ensuring that the results are good and the results are as per the exam done.
Habari zinazoaminika, habari zinazotuhusu na habari zinazobadilisha maisha.
Jina yangu ni Francis Kamau, na mimi ni mkaaji wa hapa Dandora. Hii maoni ya Jimmy Wanjigi kumuondoa, mimi nakubaliana naye.
Majina yangu ni David Muriuki Kaburu. Kama kawaida, mimi ni mkaaji wa hapa Canaan Dandora. Lakini shida, yeye ni nani? Ako wapi katika serikali? Ako na kiti gani?
Trossard, Jesus, Nelson, Saka!
Hujambo msikilizaji na karibu kwa Upeo wa Habari awamu ya saa 10. Jina langu ni Evans Okusi. Katika jitihada za kupunguza shinikizo la ukosefu wa ajira nchini, serikali imedhamiria kuzindua mkakati wa kimataifa unaolenga kuimarisha uhamiaji wa wafanyikazi katika nchi za nje. Jacob Muthenge Gatimu, afisa kutoka Wizara ya Jinsia, Kazi na Maendeleo ya Jamii, alieleza kuwa chini ya mpango huo utakaozinduliwa wiki hii, serikali itaweza kuhamisha mamia ya wafanyikazi wa ndani hadi soko la kimataifa, jambo ambalo limezua gumzo miongoni mwa wengi. Tumezuru mtaa wa Dandora na kuzungumza na baadhi ya wakazi wakiongozwa na Christopher, ila wanaeleza kwamba serikali kwa mara nyingine itatumia fursa hii kujinufaisha zaidi, kwani wana mazoea ya ubinafsi, wakiongeza kuwa kuishi katika nchi za nje kunahitaji ujasiri na kutoa mfano wa masaibu ambayo yanawakumba wananchi wanaosafiri ili kukimu mahitaji ya familia zao.
Unajua gava hiyo wanadanganya tu. Unajua ukifika kule hao ndio watafaidika, sisi hatutafaidika. Na tu wakijaribu juu juu chini ili watusaidie sisi kama vijana wale wenye hawana kazi. Unajua kama gava wametusahau sana, na kama wanatuchezea tu sana. Hivyo tu unaona miaka nenda rudi, lakini kama ingekuwa gava ni wazuri, wangetusikilia kama sisi vijana, sio watu sio tu hao wanajiangalia wenyewe, naona.
Sasa ukipelekwa sasa itakuwa aje? CP utakuwa unalipa, sababu utakuwa labda unalipa na nini aje, lakini sasa unakuta ile mapato yote unapata, akishakatwa tax huko kuna expenses zao, unalipa tax pande hiyo, unakuja unalipa pande hii. End of the day hauna sasa, sioni hata kama ni idea nzuri.
Vilevile Godwin Lubanga ameunga mkono wazo hilo la serikali akitaka kuwashughulikia wananchi ambao wamepoteza kazi katika makampuni ya humu nchini, kwani hali hiyo itaonyesha jitihada zao za kuimarisha za kuwasaidia wananchi kiajira.
Ya kwanza, unajua Kenya kuna makampuni mingi hapa Kenya. Saa hii makampuni mingi imefuta watu wengi kazi sana. Juu hiyo tax anasema hii. Kwanza angeshughulikia watu wamesimamishwa kazi kwanza warudi kazi, ndio atafute wale wako jobless wafanye nini? Waende kazi, waende ng'ambo. Sasa kama angeshughulikia kwanza Wakenya wale wamepoteza kazi hapa nchini kwanza, waangaliwe vile wanaweza rudi kazi, ashughulikie wale hawana kazi, wale wanaweza pelekwa ng'ambo sasa.
Mwisho, wakazi hawa wameitaka serikali kuwahusisha wananchi wote katika mpango wake. Pia wamemtaka waziri wa mambo ya umma kuyajali maslahi ya wafanyikazi wa chini wanaodhulumiwa katika makampuni tofauti na kuzingatia ushuru wanaotozwa.
Mimi ningesema tu maybe gava tukumbuke tu ili wapatie tu vijana moyo tu ili ya kuwapa kazi. Wale vijana unajua wengi kama sisi wengi wamesoma, gava washikilie sana.
For example, kama ule mtu amesimamia industry Moses Kuria, aingie kwa makampuni aangalie vile watu wanateswa.
Shida ni government, shida hata si mwananchi wa kawaida. Juu unaweza uamue uweke biz hapa sasa hivi, before uweke kuna taxes, ndio hizo capital utakuwa unatoa. Kama capital yako ndio inachukuliwa, sasa utaweka nini? Hakuna.
Koch FM. Koch FM.
Kufuatia matamshi ya Jimmy Wanjigi kuwa wananchi wana uwezo wa kumwondoa mamlakani Rais William Ruto ikiwa rais hatatilia maanani sauti ya wananchi, katika hafla ya mjadala wa Okoa Mombasa hapo jana, hisia mseto zimeibuka miongoni mwa wananchi ikiwa swala la mapinduzi ndiyo suluhisho au wananchi wanapaswa kungoja hadi uchaguzi wa mwaka 2027 ili kufanya maamuzi. Tumekita kambi na kuzungumza na wakazi wa Dandora Phase 1 wakiongozwa na Francis Kamau, mfanyabiashara ambaye amekubaliana na wazo la Jimmy Wanjigi, akisema kuwa Rais Ruto hajatimiza ahadi alizotoa kwa wananchi wakati wa uchaguzi na maslahi ya wananchi haijapewa kipaumbele. Pia amesema kuwa wafanyabiashara wameathirika mno kutokana na kodi za juu, hivyo basi kuifanya vigumu kwao kukimu mahitaji yao ya kila siku.
Jina yangu ni Francis Kamau, na mimi ni mkaaji wa hapa Dandora. Hii maoni ya Jimmy Wanjigi kumuondoa, mimi nakubaliana naye kwa sababu ile kitu wakati tulimchagua alituahidi, hakuna kitu hata moja sisi tumeshapata. Na sasa sisi tumefinywa sana. Mimi ni mbiashara, hata chakula kuweka kwa meza inakuwa ni ngumu. Sisi ndio tunachagua viongozi kwa njia hapa chini, lakini hata sasa sababu hata viongozi wale wako hapo tena ni wengi zaidi kuliko vile sisi tunafikiri. So tukitaka hata hiyo namba tu irudi chini, angalau tujue vile tuta maintain Kenya yetu.
Huyo si mtu ana maono na binadamu, huyo ni kunyanyasa. Ruto anatuua.
Aidha, tumezungumza na David Muriithi ambaye amekinzana na wazo hilo la Jimmy Wanjigi akisema kuwa matamshi yake ni ya binafsi, kwani yeye hana mamlaka yote, akisisitiza kuwa yeye ni mwananchi wa kawaida. Pia David amesema kuwa hatua yote ya mapinduzi inapaswa kufuata mwongozo wa kikatiba na wabunge ndio wakilishi wa wananchi, wala si watu binafsi wenye maslahi ya wenyewe yao wenyewe.
Majina yangu ni David Muriuki Kaburu. Kama kawaida mimi ni mkaaji wa hapa Canaan Dandora. Lakini shida, yeye ni nani? Ako wapi katika serikali? Ako na kiti gani? Ni kama tu mwananchi wa kawaida kama mimi nikisema toa Ruto, sauti yangu haitasikika. Ingekuwa ni huko bunge sasa wao wenyewe, ingekuwa ni hao wanasema tuna impeach, ndio sasa walete hiyo sauti yao kwa mwananchi, tungekuwa pamoja. Lakini Maina Wanjigi labda yeye amefinywa huko kivyake, ndio analia. Na Maina Wanjigi ni mfanyi biashara.
Wakazi hawa wamewashauri viongozi walioteuliwa kuwasikiliza wananchi, kwani hiyo ndiyo sababu kuu ya wao kuchaguliwa. Pia wamewashauri wapiga kura kuwa na busara wakati wanapofanya maamuzi ili kuwateua viongozi watakaoyapa maslahi yao kipaumbele.
Wakati tunaweka kura sana sana Mount Kenya, kwanza mlima, kwanza ni ushauri mlima. Wakati tunafanya uchaguzi, tusifanye uchaguzi wa kuzuia ati Raila kuingia State House. Tufanye uchaguzi wa kuchagua kiongozi ambaye atafuata mtakavyo bila gharama ya juu. Si kwamba hakuna gharama, lakini gharama isiwe ya juu penye huwezi kujimudu. Akikataa kufanya hivyo, tunamwambia kwa sauti kubwa, wewe umekataa kufanya hivyo, hatuko na wewe, ila ama tungojee uchaguzi ujao, ama sisi tuambie wabunge wetu wakufanyie impeachment.
Wakati wanasikia raia wa kawaida vile wanaongea, wawe wakiwasikiza, kwa sababu hawa ndio wenye kufinywa na kiatu na hawa ndio macho yao.
Koch FM. Koch FM.
Rais William Ruto hii leo ameongoza sherehe za mwaka mmoja wa hazina ya Hustler Fund akisema kuwa Wakenya ambao wameweka akiba na hazina hiyo watapata nyongeza ya asilimia 50 ya akiba yao ya muda mrefu. Wakati wa sherehe hizo jijini Nairobi, Rais Ruto amesema serikali hapo kesho itawasaidia wakopaji milioni 1.2 kwa hazina inayolingana katika akaunti yao ya akiba ya muda mrefu katika uwiano wa shilingi 1 kwa kila shilingi 2 zinazookolewa. Katika hotuba yake, Rais Ruto amekiri kuimarisha maisha na mradi wa Hustler Fund tangia ulipoanza.
Vile vile niliwaahidi ya kwamba tutakuwa na mpango ama hazina maalum ya Hustler Fund. Leo ni 1 year ya Hustler Fund. Tulisema ya kwamba tutakuwa na hazina ya Hustler Fund kwa sababu Wakenya zaidi ya milioni 7 walikuwa wamehangaishwa katika CRB.
Vilevile, Rais Ruto amezungumzia sera alizowapa wananchi wakati wa kutafuta kura, akikiri kuwa sera zake zilikuwa za kweli.
Na niko na maneno ya kusema na hii Hustler Fund. Watu walikuwa wanafikiria ni mchezo, watu walikuwa wanafikiria ni siasa, watu walikuwa wanafikiria ya kwamba ni mambo tu ya kuongea. Mimi ile niliwaeleza ni kwamba ile manifesto tuliandika sio gazeti ya kufunga nyama, hiyo ilikuwa ni sera ya serikali ambayo itabadilisha maisha ya wananchi.
Koch FM, Koch FM.
Kwa sasa Rais William Ruto ameondoka nchini kuhudhuria kongamano la 28 la nchi wanachama COP28 la mkataba wa Umoja wa Kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Rais Ruto ambaye amekuwa kiongozi wa Kiafrika katika wito wa kuchukuliwa hatua za hali ya hewa atakuwa akitetea Kenya na ajenda ya hali ya hewa ya bara hilo katika nafasi yake kama mwenyekiti wa kamati ya wakuu wa nchi na serikali za Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed amesema kuwa katika taarifa kwamba Ruto anapanga kusisitiza hatua ya mabadiliko ya hali ya hewa zinazohitajika haraka ili kuboresha hali ya sasa ya ulimwengu.
Koch FM, Koch FM.
Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji ameomba kurejelewa kwa usahishaji wa mtihani wa darasa la 8 mapema leo bungeni. Akizungumza, alitia mkazo wa uboreshaji wa usahishaji wa mtihani ili wanafunzi waridhike na matokeo yao.
When it comes to exam results, it is one of those moments that define your life. And members in this house have passed through issues of waiting for results and waiting to see their performance. It was traumatic this year that we have seen all over, including in the social media, young kids saying what they are getting in their results SMSs is not what they expected. If I may quote Dr. Njengere, who confirmed confidently and assured citizens that the discrepancies that were being experienced were due to configuration issues from the SMS service provider, that automatically, Honorable Speaker, raised a query in terms of what is being reported and what is the real story of the results of this year exam. My biggest question was why the hurry to release the results without clearly ensuring that the results are good and the results are as per the exam done.
Koch FM, Koch FM.
Kimataifa, mwanamke Uganda mwenye umri wa miaka 70 amejifungua watoto mapacha baada ya kupata ujauzito kupitia matibabu ya mapandikizi ya kupandikiza IVF na kuwa mwanamke mzee zaidi barani Afrika kujifungua, kwa mujibu wa hospitali aliyopata watoto hao. Kituo cha kimataifa cha hospitali ya wanawake na kituo cha uzazi katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, kilisema Safina Namukwaya alijifungua mtoto wa kike na wa kiume. B Namukwaya alikiambia kituo cha kibinafsi cha NTV nchini Uganda kwamba ilikuwa zao la pili katika miaka mitatu baada ya kujifungua mtoto wa kike mnamo mwaka 2020. Aliongeza kuwa alipata matatizo mengi wakati wa ujauzito ikiwa ni pamoja na kutengwa na baba watoto. B Namukwaya alisema kuwa hajui atawezaje kuwalea watoto hao, lakini anafurahi kuwa nao baada ya miaka mingi ya kuvumilia unyanyapaa na kejeli kwa kukosa watoto.
Koch FM, Koch FM.
Tujumuike na mwanahabari wetu wa kispoti Timothy katika habari hizo za kispoti.
Na huo ni Koch Ugani. Koch FM, Koch FM.
Trossard, Jesus, Nelson, Saka! That is a piercing hit! Stones for Haaland, holding off, holding, and finding De Bruyne. Grealish is the extra man. De Bruyne went himself and scored beautifully!
Nikiwa na matumaini kwamba uko gangari kabisa, ni wakati wa kuvalia uzi wako wa kispoti. Tuangalie yaliyomo viwanjani. Tukianza na taarifa kwamba kocha wa Mara Sugar Godfrey Naibei ana imani kikosi chake kitaonyesha mchezo wa kupendeza kitakapomenyana dhidi ya Rainbow FC kwenye mechi yao ya raundi ya 12 ya ligi chanya ukipenda NSL Jumamosi hii. The Millers ambao wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa jedwali wakiwa na pointi 23 wako kwenye mwendo mzuri baada ya kushinda mechi tatu mfululizo, lakini mtaalamu huyu anataka zaidi kutoka kwa vijana wake watakapomenyana dhidi ya vijana au wa Rainbow walioko katika nafasi ya 14. Mechi zingine zitashuhudia Mathare wakisafiri hadi Vihiga kusaka kuendeleza weledi wao kileleni, huku Naivas walioko katika nafasi ya tatu wakicheza dhidi ya Mulembe United. Kwenye nje ya mipaka, Trent Alexander-Arnold amerejea katika ubora wake huko Liverpool, huku maswali yakiendelea kuhusu ni wapi anafaa kuchezeshwa. Akiwa ametengeneza jina lake kama beki wa kulia, Jurgen Klopp amebadilisha namba Yake na kumwanzisha katika nafasi ya kiungo. Hii imevutia vile vile meneja wa England Gareth Southgate ambaye amekuwa akimwanzisha mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 katika safu ya kiungo cha kati. Liverpool watakuwa wenyeji wa Lask ugani Anfield kuanzia mida ya saa 5 katika mechi za kusaka klabu bingwa barani Uropa. Katika ratiba ya mechi zingine usiku wa leo ni kwamba vijana wa timu ya Sparta Praga watakuwa wenyeji wa Real Betis kuanzia mida ya saa 2 na dakika 45 sawa na timu ya Athens ambao watakuwa wanagaragaza dhidi ya Brighton. Vijana wa Atalanta watakuwa nyumbani kupiga dhidi ya Sporting, huku vijana wa timu ya Baka Topola wakiwaandaa vijana wa West Ham United. Mida ya saa 5 ni kwamba timu ya Marseille watakuwa wenyeji wa Ajax, huku vijana wa timu ya Servette wakipiga dhidi ya Roma. Vijana wa timu ya Rangers watakuwa wanafuta orodha ya mechi za leo wakipiga dhidi ya Aris la Marseille. Ndio michezo kwa sasa, lakini kesho asubuhi nitakuwa nazuka na mengi zaidi viwanjani. Mimi ni kiungo mshambuliaji Timothy Ray, kuwa na jioni njema.
And Marcus Rashford is on his way and plants it in front of a buoyant Stretford End. Now that is a plan well executed. Perfection itself.
Koch FM. Koch FM.
Kwa habari hizo za kispoti ndipo napohitimisha upeo wa habari awamu ya saa 10. Tupatane tena hapo kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Evans Okusi, endelea kuwa nasi. Kwa heri ya kuonana.
Na huo ni upeo wa Koch FM, habari kamilifu zisizoegemea upande wowote. Upeo wa Koch FM unaletwa kwako na Zeno App. Usipitwe na habari na vipindi vyetu. Download Zeno App kutoka Play Store na App Store na usikize vipindi vyetu popote ulipo ulimwenguni.